Anything in my mouth. Ila niliazimia in my spirit, katika roho yangu, kwamba Kristo nitakutafuta daima. Praise the Lord. Kwa hiyo ability yangu ya kuzungumza before the Lord ilikuwa haiwezi kamaliza dakika 5. Nilikuwa siwezi nikamaliza dakika 5. Nyimbo zenyewe za worship nakumbuka niliandikiwa kwenye karatasi na mtoto mmoja wa mtumishi, akaniandikia kwenye karatasi, twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba. So this was my first song. Ilikuwa ni nyimbo yangu ya kwanza na nilikuwa naipenda, lakini sijui maneno, kwa hiyo ikabidi aniandikie. Our focus ni I will pray. Sio kwamba sikuwa Mkristo kabla ya kuokoka. I was a Christian. And I can tell you I was a very good Christian. According na dini niliyotoka, I was very, very good Christian. Kwa mpangilio wa saa za kwenye vitabu, I was very good. I was very good. But when it comes to my own relationship with God, hapo nilikuwa empty. Muulize jirani yako, wewe ni muumini wa dini au ni muumini wa mahusiano yako binafsi na Mungu? Kuwa muumini wa dini, hata ukiwa born again Christians, you can still bado kuwa muumini wa dini. Until I will say amen today, utanijibu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Prayer is an event. Maombi ni tukio ambalo huwaga linaacha alama. Maombi ni tukio ambalo huwaga linaacha alama. Na ndio maana maombi ni tukio ambalo appetite yake, hamu yake is hard. Ukitaka kujua appetite ya maombi is very hard. Angalia once ukiwa haupiti kwenye tanuru la moto. Angalia ukiwa hupiti kwenye tanuru la moto. Your level of appetite ya maombi ikoje? That's why it's very easy ukaangalia series za movie masaa 3. Ukaangalia mpira. Kuna siku kuna mechi ya Arsenal, sijui na timu gani. And then njiani kuna gari ikakorofisha. Kwa gari zikawa haziendi. Kila alikuwa anapita pale anasema watu wameshuka, anakuja kule mbele aangalie issue ni nini. Alafu kila mtu anasema kuna mpira. Yaani unaweza ukaangalia namna ambavyo kuna mpira kwamba lazima nikaangalie a match. Angalia ni very easy ukakaa ukasukwa masaa 3. But yeah, is it possible ukakaa ukatulia masaa 3 hausukwi? You have inner conversation with God. Unazungumza na Mungu.
How many times unasema leo I will pray, halafu unapiga magoti, unakuja kustuka kumekucha, huko umepiga magoti. Unafikiri kwa nini kwenye society ikitokea scandal labda inamuhusu pastor, kwa nini watu waga wanagawanyika? Kwa sababu kuna watu ambao sio watu wa maombi, kwa wao wanategemea source ya Instagram. Yaani chanzo chao cha taarifa ni Instagram, chanzo chao cha taarifa ni TikTok, chanzo chao cha taarifa umesikia? Lakini wale ambao they know how to inquire from God, wale ambao wanajua namna ya kuomba mbele za uso wa Mungu, they will take that information, then they'll go back to God. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, shetani haogopi reaction yako. Shetani haogopi response yako ya kuomba. I'll tell you why today. Shetani haogopi response yako ya kuomba. Shetani haogopi mwitikio wako kwamba umeota unalishwa nyama ya kondoo kwenye ndoto, alafu ukaamka ukaanza yale maombi yako unayoomba ya kukemea ile nyama. Shetani haogopi. Kitu ambacho shetani kinachomwogopesha ni mtu ambaye anaweza akamuomba Mungu na akamsikia Mungu kwenye hiyo mata, kwenye hilo jambo. Listen to me. Kwa sababu shetani anachokiogopa siku zote ni reaction ya Mungu after your response. Mwambie jirani yako, anachokiogopa shetani ni reaction, mwitikio wa Mungu baada ya wewe. Kwa sababu kwenye issue ya maombi, on how to inquire before the Lord, kwenye issue ya kuomba mbele za uso wa Mungu, your response matter a lot. Mwitikio wako wewe. Let us say you have an issue, una issue ya finance, una issue ya kazi. Mwitikio wako wewe matters a lot. Nimekwambia I came to church when I was very young, nikiwa sijui namna ya kuzungumza na Baba. So kwamba today I'm competent enough on how to speak with God, no. But kuna miles nipo. Maombi ni unawasilisha unachokihitaji. Unapowasilisha unachokihitaji, unayemwasilishia reaction atakayoichukua, mwitikio wake katika kile ambacho umemwasilishia, ndicho ambacho adui siku zote anakiogopa. Ndio maana nikakwambia shetani haogopi on how you pray. Kinachomwogopesha shetani kwenye maisha yako, uwezo wako wa kumsikiliza Mungu katika kile ambacho umekiwasilisha. Unapoomba mbele za uso wa Mungu, most of the times it's because of a certain promise, kwamba kuna ahadi fulani ya Mungu, hiyo ndio inakupelekea uweze kwenda kuzungumza na Mungu. Ahadi yako na Mungu, hii ndio ambayo inakupelekea kwenda kuzungumza na Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu alituahidi ya kwamba atatubariki tuingiapo na tutokapo. That the promise. Kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba atatubariki tuingiapo na tutokapo. Atakubariki uingiapo na utokapo. Anazungumza about the issue of territory, kwamba kuna eneo utaenda naye atakubariki uingiapo na utokapo. Hiyo ni ahadi. Lakini ahadi haina assurance ya kuwa halisi.
Kama hauna any response, kama haujachukua any reaction concerning that promise. Usipochukua hatua yoyote juu ya hiyo ahadi, okay, serikali inasema hivi, wananchi wote wa Tanzania wanatakiwa wawe na vitambulisho vinaitwa NIDA. Na kwenye ile NIDA utapewa namba ya kuonesha ya kwamba wewe ni Mtanzania. Hiyo ni ahadi ya serikali. Mwenye mandate ya kukupa ni serikali. Lakini ile NIDA ili uipate, you have to follow, lazima ufuate taratibu. Lazima uwe na address na anwani ya makazi ya wapi unapokaa, kuwe kuna serikali ya mtaa, alafu ndo uende kwenye ofisi ya wilaya ya NIDA. Ahadi ya serikali juu ya NIDA sio kwamba ndio inasababisha kila Mtanzania hata asiyechukua hatua ya kwenda kuitafuta kitambulisho cha NIDA ya kwamba ana NIDA. No matter anayetoa vile vitambulisho vya NIDA is your uncle, ni mjomba wako, lakini you have to follow the procedure. Lazima ufuate ule utaratibu, uende paka ofisini kwao, uweke na nini na fingerprint. Lakini unakuta ya kwamba serikali inabadilisha, nisikize kwa makini, serikali imebadilisha policy, sera. Kuna vitu hauwezi ukapata kama hauna namba ya NIDA. Though wewe ni Mtanzania, lakini response yako ya tangazo kuwa na NIDA ni ahadi ambayo serikali imekupa, lakini you have to follow the procedure. Unaweza ukawa kila siku unajiona wewe ni mwana wa Mungu, kumbe wewe ni mtoto wa Mungu. Mwana siku zote ataishi sawasawa na ahadi. Mwana siku zote atakaa akitafuta ahadi zilizo kamilifu. Mtoto siku zote ni tofauti na mwana. Leo sizungumzi hapa maombi ya kuombea chakula. Nazungumza juu ya maombi ambayo yana uhusiano na ahadi. Ahadi. Let me tell you something. God is very proud of you. Mungu anajivunia wewe kupitia ahadi ambayo anayo kwenye maisha yako. Na ninapozungumza ahadi za Mungu kwa ajili ya maisha yako, ninazungumza what is the reason behind wewe kuwepo duniani. Hiyo ndio ahadi. Kuna ahadi ambayo Mungu amekupa. Ndio maana unaposoma Biblia, Biblia ipersonalized, iweke ya kwamba ni kwa ajili yako. Let us say, unamuona Isaya kwenye Biblia. Ukimwangalia Isaya kwenye kila maombi aliyokuwa anayafanya, ni lazima kuna ahadi ambayo alikuwa anaifuatilia. Kwa huyu Isaya ukimwangalia wakati unamsoma kwenye Biblia na ukatambua kwamba kuna ahadi aliyokuwa anaifuatilia, kuna vitu lazima uviangalie kwa Isaya, alafu uvihamishe kwenye maisha yako. I have one brother of mine. Yule mtumishi ulikuwa ukaa naye unaweza ukajiona we ni mtupu mtupu kwenye maandiko. Yaani hata akitaka mgonge mtu, yaani kumgonga mtu si unaelewa eh? Yaani amfiatue mtu, anamwambia kama ilivyoandikwa. Yaani siku nilipopata uelewa mimi wa maandiko, nikamkumbuka yule brother. Nikasema light brother angehama kwenye kusoma Biblia katika hali ya kuwa mtoto wa Mungu, angesoma katika nafasi ya kuwa mwana wa Mungu, angekuwa far away. Unaposoma Biblia juu ya ahadi, kwa sababu kinachotupush kuomba, kinachotusukuma sisi kuomba mara nyingi ni ahadi.
Sizungumzii maombi ya kuombea chakula. Sababu kwenye maombi ya kuombea chakula hapa wengi mmeclaim sala ile uliofundishwa kwenye mafundisho ya kipaimara. Ninazungumzia ahadi. Namna gani unavyoweza ukakaa na ahadi mpaka ikatimia. Namna gani unaweza ukakaa na ahadi mpaka ikatimia. Rasai, Mungu anasema nitakubariki niingiapo, nitakubariki uingiapo na utokapo. Maana yake hiyo ni ahadi. Nimekwambia shetani ambacho haogopi mwitikio wako wa kuomba. Shetani haogopi mwitikio wako wa kuomba. Ukimwangalia Isaya utamgundua Isaya alikuwa ana quality time. Ngoja niwape mfano wa Daniel. Daniel. One day, miaka mingi iliyopita, nilikuwa naombea tu vitu vyangu vichache. And then Mungu akantransform kwenye kuacha kufikiria kuombea vitu vichache vinyonge na kuniingiza kwenye kutafuta tafsiri ya ahadi iliyo kwenye maisha yangu. Sometimes you have to stop kufikiria mshahara wa 10 million, wa 5 million. You have to go deeper. Unatakiwa uzame ndani zaidi kwenye kufikiria ahadi ambayo Mungu anayo kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu ukikaa kwenye ahadi yako, 10 million is nothing. Milioni 10 sio kitu. I'm telling you the truth. Ukikaa kwenye ahadi yako. Ndio maana kuna saa unaomba katika level ndogo sana, kumbe mashambulizi yako wewe yanaanzia kwenye nchi unayotoka. Kama ni biashara, katika ulimwengu wa biashara ambayo iko ndani yako, kwa sababu inaenda kukabiliana na level ya nchi. Alafu wewe umezingatia tu, Mungu nijalie wale wateja wa Sinza. Baba, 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 wateja wa Sinza. Baba, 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 wateja wa Sinza. Baba, wateja wa Sinza. Wasipokuja wateja, moyo unamkasirikia Mungu. Moyo unamkasirikia Mungu. Kila siku unatafuta promotion. Kumbe Mungu anasema vita yako wewe lazima ushughulike na ahadi. Usipoijua ahadi, kupewa ahadi sio uhalisia. Uhalisia wa ahadi ni ahadi inavyoingia katika kutekelezeka. Daniel, tamko linatoka ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa afanye maombi. Hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa afanye maombi. Kumbuka nilikwambia maombi is an event. Maombi is an event. Ndio maana hakuna kitu gharama kama kubadilisha location yako, eneo lako la kuombea. Ni gharama kubwa sana. Kubadilisha eneo la kuombea ni gharama kubwa. Daniel, order inatoka, amri inatoka. Amri inapotoka ya kwamba hakuna anayeruhusiwa kuomba, Daniel anaenda, abadilishi eneo. Daniel anaenda kwenye chumba chake kile kile na anafungua dirisha. Anapofungua dirisha, angalia response ya Daniel, angalia reaction ya Daniel. Tamko limetoka ya kwamba haruhusiwi kuomba. Daniel anaenda kwenye eneo lile lile alilokuwa anatumia kuomba. Anapofika anafungua dirisha. Anapofungua dirisha anaendelea kuomba mbele za uso wa Mungu. Na Daniel alikuwa ana commitment. Ninakuhakikishia, maombi yanahitaji commitment. Maombi yanahitaji kujitoa. Kumbuka, nchi nzima kiti kimezungumza Yaani ni sawa na wewe, nirudi kwenye level yako. Wakati tunapitia vurugu ofisini, wakasema Mungu naweka commitment. Baba, naweka commitment. Kila siku mi baba, nitawahi ofisini kabla ya wengine. Nitafika baba mimi. Nitaomba. Na sadaka yangu nitakuwa naikusanya. Alafu nitakuwa naipeleka aidha church au kwa mtumishi baba. Unaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu. Yesu ajua shida zetu. Yaani tena unachukua paka angalia, yani unachukua paka huo wimbo sasa. Ukupe nini? Mtumishi, si hata wewe kuna saa unachukuaga mistari ambayo itakutia moyo kwenye kitu ambacho hautakiwi kutia moyo, umekosa kujitoa zaidi, umekosa commitment. Unaweka kwa nyimbo, Yesu ajua shida zetu. Hapana, unasema Yesu wewe rafiki yangu, ili jambo hili. Lakini angalia Daniel, hebu tusomee kitabu cha Daniel hapo.
Danieli sura ya 6 mstari wa 10 hata wa 15.
Danieli sura ya 6 mstari wa 10 hata wa 15.
Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Basi watu hao walikusanyika pamoja, wakamwona Daniel akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Basi watu hao walikusanyika pamoja, wakamwona Daniel akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayemwomba dua kwa Mungu awaye yote au mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba?
Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayemwomba dua kwa Mungu awaye yote au mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba?
Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika.
Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika.
Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Daniel aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishiwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku.
Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Daniel aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishiwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa I want to show you something. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hao watu wa Uajemi. Listen to me. Kama maombi yako hayasumbui mtu yoyote, haujafika kwenye level ya kuomba. Kama kuna kitu nataka nikuoneshe hapa, kama namna yako ya kuomba haijafika eneo la kusumbua hata nyumba ya jirani, mkaanza kuotana na kufukuzana kwenye ndoto. Listen to me, listen to me very careful. Kama haujafika hatua ya kuomba na maombi yako yakasumbua kiti fulani, okay, let me tell you something. Hata kanisani, hata kwenye vikundi, ndio maana kwenye vikundi wale wanaoomba kishabiki waga siku zote hawakubaliani na wale ambao wanaomba maombi ambayo yana nguvu. Na nguvu ya maombi sio wingi wa maneno. Kama hujafika mahali ukaomba, kesho yake ukaenda ofisini, ofisi nzima wanatabasamu tu kwa kuwa hawana jinsi. Sasa Mungu anakupa instruction, omba rehema. Unajikuta ya kwamba kadri unavyoomba sana rehema, mama yako mzazi anakuchukia, mume wako hakuongeleshi wiki tatu. Mpaka unajiuliza, hii mwanaume anakuwa na gubu kutoka wapi? Sawa eh? Au unakuta kadri ukifocus namna hiyo, Ofisini ndio unakatwa katwa madeni ambayo hayaeleweki. Unaambiwa this is your fault, unakatwa. Au unashangaa kadri unavyoomba sana ndipo barua ya termination hiyo. Maana yake maombi unayoyaomba kuna mahali yamegusa kiti. Kwa maombi yakishagusa kiti, maana yake maombi yanakuwa yamegusa nafasi. Na Biblia inasema ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Waefeso 6. Pastor, kadri nikiomba nasikia kizunguzungu. Endelea kuomba, kizunguzungu hakijawahi kuwa mtu. Kizunguzungu cha kwenye maombi. Kizunguzungu cha kwenye maombi. Pastor, kadri nikiomba, nikiona ofisini sijisikii kufanya kazi. Endelea kuamka asubuhi, vaa vizuri, nenda ofisini. Kuna kiti kimeguswa. Daniel anaomba. Amri na marufuku ya kiti cha mfalme kimetoka. Na amri na marufuku ya kiti cha mfalme kilipotoka, tamko likatoka. Unaweza ukafikiri tamko lililenga kila mtu. Tamko alikulenga kila mtu. Tamko lilimlenga Daniel. Tamko lilimlenga Daniel. Naona ofisini mnaweza mkaa mko saba, wote mkapewa barua za kusimamishwa kazi. Wewe ukashangaa wenzako wote wakarudishwa, mkaambiwa disciplinary meetings committees zilikaa. Kumbe mlengwa husika ni wewe, hao wengine wasindikizaji. Kitu gani? I want to show you kitu gani ambacho kilisababisha Daniel akarudi kuomba. Na maandiko yanasema hivi, akaama kwenye tafsiri ya maombi, akaingia kwenye kipengele kilichopo ndani ya maombi kinaitwa dua. Dua ni nini? Dua ni kupeleka mahitaji. Na dua siku zote yanakuwa dua iko specific. Dua inakuwa inahitaji fulani husika ambalo lazima liende masafa marefu. Kwa dua ni aina ya kuwasilisha mahitaji, lakini huku kwenye dua huku unaingia masafa marefu. Huku kwenye maombi huku unaweza kujenga culture. Unajua challenge ya vita iliyoko kwenye maombi, kuna saa unageuzwa unaingia kwenye maombi ya kitamaduni, kwamba this is my culture. Before I sleep, Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, nifunike kwa damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu imekuwa blanket lako, out of it. Kwa dua ni maombi, ni hali ya kuwasilisha uhitaji. Kwa Daniel alikuwa anawasilisha. Kwa unaweza ukaelewa, listen to me. Kwa unaweza ukaelewa Daniel kuna mahitaji aliyokuwa anawasilisha. Sasa huyu Daniel kuwasilisha kwake mahitaji kuligusa kiti cha mfalme. Kitu gani ambacho kiti cha mfalme kilimhofia Daniel? Language. Uzito ambao upo kwenye lugha anayoitumia. Listen to me. Quality of your prayer, it depends with the quality of your language before the Lord. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Ubora wa maisha wa maombi yako unategemea na ubora ulionao katika lugha unayoitumia mbele za uso wa Mungu. Mwambie jirani yako sasa. Mwambie hata kama unajua unakumbushiwa. Mimi nataka nikuonyeshe kwa nini unaomba ujibiwi. Ubora wa maneno yako. Ubora, narudia tena, ubora wa maneno yako. Ubora, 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 ubora wa maneno yako. Daniel Maneno yake angekuwa hayana ubora, dua alizokuwa anaomba mara tatu kwa siku zisingeangaisha kiti cha mfalme wa Uajemi. Unajua haya mambo we need God help. Mnaweza mkaa mko watu wawili, mmoja akasema thank you my Lord, here we are my Lord, na wewe uko hapo hapo ukarudia na wewe hapo hapo, thank you my Lord, here we are my Lord. I'm telling you, ubora wa dua wa Daniel ulitegemea na ubora wa maneno. Kwa kilichokuwa kinaleta vurugu ni maneno. Yaani kilichokuwa kinaleta vurugu ni maneno. Maneno aliyokuwa anatumia Daniel, remind you, alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Jiulize, Daniel akifungua dirisha alikuwa ana sauti ya kufika ikulu? Lakini kiti cha ikulu na cha wasaidizi wa ikulu walikuwa wanapata reaction siku zote kwenye maombi. Uzito ulioko kwenye maneno, ubora wa maombi, ubora wa dua ya kupeleka hitaji lako inategemea na uzito ulioko ndani ya hayo maneno. Tofautisha kudeclare mambo makubwa yatokee kwako na tofautisha uzito wa maneno. Usiweke mambo makubwa ukasema huo ndo uzito wangu maneno. Mtumishi, hapana. Narudia tena, ubora wa hii dua, ubora wa hii dua. Ninawapaga mfano wangu mara nyingi nikiwa sekondari, nilikuwa naenda prayer room na wanafunzi wenzangu walikuwa wanaishia kunitoa. Kipindi kile sikuwa na huo ufahamu. Kwa na mimi walikuwa wakinitoa, ikabidi nibadilishe eneo langu la kusalia. Kule Boys Kidugara kulikuwa kuna vyoo vinaitwa Mtambo. Huku Mtamboni ni vyoo ambavyo ni vibovu, ambavyo havijakarabatiwa miaka na miaka. Hakuna eneo lingine ambalo naweza nikaenda, maana kule eneo la faraga walikuwa wananiambia tupishe, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kwa na mimi wakiniambia toka, na huo ni muda ambao watu wako free, wanazunguka zunguka, huwezi kusalia bwenini. Natoka naenda Mtambo. Kwa nikawa na nguo zangu maalum za kwenda kusalia wapi? Mtambo, Mtamboni. Nakaa napiga dua yangu kule, harufu ya uchafu inapita, lakini Mungu akanifunika mpaka leo simu mapafu. Kwa nilikuwa nakaa kule Mtambo, nikikaa kule Mtambo wala siwasitaki wale wa ndugu walionifukuza kule, na focus na Mungu. Siku zote hauwezi ukawa na uzito wa maneno before the Lord if you are busy focusing with people. Ninakumbuka siku moja kuna shule ya mzee Filipi Mangura, wanafunzi walikuwa wanapata shida ya nguvu za giza. Huu mfano nautoa huu, wala unanikumbushaga mbali sana na urudiaga mara kwa mara na upenda. Hata nikizeeka nitauzungumza tu. Kumbuka napitia isolation ya hali ya juu. Hapo wamenipiga bani. Maana kila jioni pale seminari tuna nafasi ya kuhubiri. Nilihubiri siku ya kwanza tu nikapigwa marufuku. Alafu ndo utanisumbua mimi wewe leo. Yaani ndo utanisumbua leo kweli? Nilihubiri nikapigwa marufuku. Kwa hiyo shuleni sikuwa naruhusiwa kujihusisha na activity yoyote ya dini. Nikaingiwa na wazo siku ya msiba, nikasema hawa kabla sijamaliza form 6 hawa, God give me revelation. Nikiwa Mtamboni nikapata revelation. Nikamfuata mwalimu nikamwambia mwalimu, kuna somo ulifundisha baada ya wiki tatu hapa tuna sikukuu ya nani? Ya kifo cha nani? Nyerere. Mimi naomba mwalimu tuangalie mchango wa Nyerere katika taifa.
Nikaenda nikapiga maneno, mwalimu wa somo akanichukua akanipeleka kwa mkuu wa shule. Mungu akitaka tu akuheshimishe kabla hujatoka mahali na kuheshimisha mtumishi. Nikaenda kwa mkuu wa shule. Mimi na historia ya kusababisha siku ambayo sio ya kula ubwabwa na nguruwe shuleni. Shule nzima ikala ubwabwa na nguruwe. Hata wale waliokuwa wanipendi kwenye maombi nao walikula ubwabwa. Chezea ubwabwa wa shule wewe. Angalia, ili neno nilipata wapi? Nikiwa mtamboni, mahali ambako kuna harufu ya vinyesi. Nikamfuata mkuu wa shule, akaniambia hata kama hatuna budget, hajawahi kutokea mwanafunzi aliyeleta wazo kubwa kama hili. Nikamchukua rafiki yangu mmoja anaitwa Joseph Nyaulingo, nikamwambia wewe nisindikize kwa mkuu wa shule. Baba yako si mkuu wa shule, labda mkuu wa shule atanionea aibu, ili wazo ni kubwa. Tukaenda, akasema anasema ili wazo ni kubwa, ili wazo ni kubwa. Hapo akaniuliza, mara nyingi nikiwa nakagua kagua na konaga watoka kule chooni kuna nini? Nikamwambia mkuu wa shule nendaga faraga na Mungu. Akacheka akaisha. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza watu wakala ubwabwa siku ambayo sio ya kula ubwabwa. Ni ushujaa mtumishi huo. Yaani kubadilisha ratiba ya shule nafikiri kitu kidogo. Yaani watu siku ilikuwa ni siku ya kula wali na maharage, wakala wali na kitimoto. Ikatokea kunahitajika maombi kwenye ile shule, kwenye kupanga listi, nikajikuta nafuatwa. Akanifuata mwalimu akaniambia kuna mtu anaitwa rector kwenye seminari. Rector ni mwangalizi wa kiroho wa shule, ni zaidi ya mkuu wa ni zaidi ya headmaster. Rector ameniambia tukutafute. Nikachukuliwa, nikaenda kwenye kile chumba, nikakuta wadau wote wale ambao washanipiga marufuku ya daima. Nikaingia mule ndani. Kufika mule ndani nikawakuta bwana, unajua wa kiroho wanapokuaga sasa. Bado hajaja mlekta hapo. Shaka baba. Kwa wanakaa kaa mbali namna hii. Ah, mimi master nimeingia tu na mimi nafanya mikono yangu na mimi nawaangalia tu namna hii. Thank you Jesus, thank you Jesus. Unajua kwenye maisha shukuru sana wakati wa kuandaliwa. Nimeenda sina mashaka. Kufika pale tukaambiwa mna siku 3 za kuomba na kufunga. Atakayeongoza maombi ni mtumishi John Sembatwa. Nikasema Mungu wa mbinguni, hao watanipokea kweli? Kwa nikawaongoza maombi ya siku 3. Tukatoka kwenda kwenye ile shule. Tumefika kwenye ile shule, mkuu wa lekta mchungaji akawa anahubiri wakati wa maombezi, akaniita. Kwa ile ibada tulifanya mimi na yeye pale, tukafanya maombezi. Badala ya pale kunatakiwa tukale chakula kwa mzee Mangura. Mimi sikupanda hadi top ya shule, nikapanda gari ya mzee Mangura na mkuu wangu na yule lekta. Tukaenda pale tukagonga msosi. Shuleni sikurudi tena ile gari ambayo tulifanyaje, tulienda nayo, nikarudi na hii nyingine. Nini? The quality of my prayer, quality of your prayer. Nisikilize, ubora wa maombi yako unategemea na uzito, sio wingi wa maneno. Soma Isaya. Umeweza kuona hapo kwamba inapofika saa unadua, una mahitaji yako na ukaanza kugusa kiti, ndipo vurugu zinapoanzia. Ndipo utaitwa mchawi, ndipo utaitwa Freemason. Na wakati mwingine kiti kinaweza kikasababisha hata uchumi ukaanza kukata. Nisikilize leo, itakusaidia. Ukishaamua kuwa mwana wa Mungu, ukaamua kuwa mtu mwanadamu wa kiroho, usiangalie sana matokeo ya sasa. Narudia tena, usiangalie sana matokeo ya sasa. Nimekupa mfano, nikahamishia eneo la kusalia, nikawa nasalia vyooni. Unajua nikisema mtambo hapa, sio unaweza kufikiri nilikwenda kwenye kiwanda. Sio kiwanda, chooni. Vyoo vilivyoharibika. Lakini Mungu yamkini aliona safari yangu ya mbeleni ya kwamba nitakutana na vigingi.
Kwa wacha kwanza muda huu uanze kupambana na vigingi vya hawa. Watu wengi wanarudigi nyuma kwa sababu wanaangalia sana mkate na hawaangalii mzalishaji mkate. Ukiangalia mzalishaji mkate, kigingi ambacho leo unakutana nacho hautakiruhusu kikurudishe nyuma. Nisikilize, ukame mwingi wa kiroho ulioko kwa watu ni kwa sababu ya vigingi. Na ukishaingia katika ukame wa kiroho, matamko yako hayawezi kuwa mazito. Nimenarudia tena, matamko kuwa mazito sio ile tafsiri ya kuomba mambo makubwa. Uzito, neno kubeba uzito. Daniel matamko yake yasingekuwa mazito, kiti kisinge inuka. Angalia mpaka hapa nilipokufikisha. Response, reaction, mwitikio wa kwako na wa Mungu kwenye kuomba. Nakumbuka hilo. Cha pili nikasema nini hapa sasa hivi? Sasa hivi nimezungumza juu ya ubora wa lugha yako, ubora wa matamko ambayo unatamka.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Hapa nazungumza kwa habari ya kusikia. Maana yake mwitikio wa Mungu ni pale anaposikia. Mwambie jirani yako, mwitikio wa Mungu siku zote ni pale anaposikia. Okay, ngoja nikupe mfano. Haujawahi kuona huko barabarani alafu unagongewa kioo na wale vijana barabarani? Alafu kuna mtu hata haumpi ruksa ya ajielezee, unachukua unampa. Kuna mwingine atakuelezea. Sawa, one day nilikuwa nakuja ibadani, nilikuwa natokea huko. Nikafika Morocco, wakaja vijana wanne. Mshua mshua, akachungulia hivi. Ah, pastor, pastor, pastor. Huko anasema pastor, pastor. I'm telling you. Na roho yangu ya uchungaji hata kioo sikushusha. And then sasa mimi namna yangu ya Mungu anavyoongeaga na mimi ni tofauti kabisa. Yaani namna yangu Mungu anavyonisemeshaga ni tofauti kabisa. Yaani kabisa. Sasa Mungu akaniambia unaenda kwenye ibada ya maombezi. This is how, hivi ndivyo anavyofanya. Kuna watu wanagonga sana, si wapi chochote. Na kuna watu wanagongaga kidogo pa. Na wasikia ninawapa. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Maandiko yanasema hivi, the quality of your answer. Kwenye hili andiko, ubora wa majibu ya huyu Mungu unategemea na usafi wa mikono yako. Kwamba nanyi mkunjuapo mikono. Ina maana unaweza ukakunjua mikono na ukaenda before the Lord. Kuna saa adui anakusaidia mpaka upate bolt ya kuja kanisani. Yaani kuna saa shetani wako kwenye madhabahu ya familia upande wa baba yako na mama yako. Yaani wanakusaidia mpaka nauli ya ukosi. Unaishia kusema, yani hela nyingine hizi pastor nakosa, ila nauli. Sasa unakosaje nauli? Yaani unakosaje sadaka? Nauli ufanyaje? Sikosi. Maana yake katika ulimwengu wa roho, quality of the answer, ubora wa majibu yako unategemea na usafi wa mikono yako. Anasema mimi Mungu sijibu kwa sababu ya wingi wa maneno. Sasa haimaanishi Mungu hataki watu wanaoomba muda mrefu. Sababu kuwa na wingi wa maneno even within 10 minutes, hata dakika 10 pia unaweza ukawa una wingi wa maneno hata dakika 10. Mimi ni muumini wa maombi ya muda mrefu. Mimi ni muumini wa dua ya muda mrefu. Lakini hapa Mungu anasema mpaka nikusikilize lazima nifanye ukaguzi wa kutosha.
Wakati tukiwa primary school, uzuri hapo tumesoma shule za kawaida hizi, vidumu na ufagio, vidumu na ufagio. Kiingereza mimi nilikutana nacho darasa la 3, si la 4, si la 3, sasa la 3 Wote tumesoma, unaona eh? Sasa shuleni mkuu wa shule ajue wiki hii kuna wakaguzi kutoka wilayani, darasani ya mwingi. Mtasafisha shule, madarasa yawe safi. Alafu mnashangaa tu siku hiyo mko mstarini hapo wote wasafi. Kushoto, kulia, geuka, jua lile literemke mama, ayaya literemke mama, moto wa shule, moto wa shule, mwenge na uhuru. Mnashangaa zinashuka hapo gari za zimeandikwa pale ubavuni, wakaguzi wa shule za msingi, inapigwa pale mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake nini? Kuna alama shule wanataka, na hizi alama ili wazipate ni lazima wakaguzi waje wakague, waseme hii shule kwa uchafu ni A, hii shule kwa wanafunzi kutokuwa na usikivu. Yaani mnashangaa kipindi hicho, yani mikwaju ni mingi. Na mimi nilikuwa napenda story shuleni. Yaani nilikuwa napenda kunogesha story. Yaani siongei sana, naweza kaeka neno moja tu hivi wakavutika wote. Kwa hiyo walimu wako very very careful ili wapate alama. Sasa anapozungumzia ukaguzi, Mungu anapokuwa Mungu huyu Mungu utaratibu wake ndio huo. Lazima aangalie ubora ulio kwenye mikono yako. Ubora kwenye mikono yako ndio unaangalia. Angalia kipindi cha kina Daniel. Mfalme aliota ndoto na mfalme akasahau ndoto. Wakaja wana maombi wengi. Nakumbuka hiyo ndoto ya mfalme inalenga ahadi ambayo Mungu anayo. Kumbuka nimekwambia awamu hii tutashughulika na ahadi za Mungu kwetu. Ahadi za Mungu kwetu kwenye nchi hii, ahadi za Mungu kwetu kwenye hii dunia. Tumishao maombi ya kuomba vae vizuri yanategemea na ahadi zilizoko. Bwana Yesu asifiwe. Hivi haujawahi kuona nyumbani na watoto wako? Mmoja anapenda tu kuvaa kawaida kawaida, ila kuna mmoja ana umri mdogo anajua kupangilia nini? Rangi. Pale Mungu anakuambia fungua masikio yako ujue nimemwekea ahadi gani huyu. Wewe angalia mama watu wazima. Unataka kujua, angalia mama mtu mzima. Ukishamwona msafi tu, msafi, anajua kupangilia nguo zake. Jua alikuwa ni nesi au mwalimu. Angalia ukaguzi wa Mungu anavyofanya kwamba mikono, angalia hawa kina Daniel. Kuna ahadi ya nchi ya taifa. Mfalme ameota ndoto amesahau. Maana yake nisikilize, maombi unapoenda kuomba lazima uhakikishe unatoka na taarifa. Kuna mtu namsikia anasema hizo shughuli za watumishi, kwani mimi mtumishi? Uwe mtumishi usiwe mtumishi, unahitaji taarifa za maisha yako ndugu yangu. Angalia wakati Daniel, ukisoma Daniel sura ya pili, Daniel akarudi kuambia wenzake, lakini Daniel akaelewa kabisa Mungu hata tunyoshe mikono yetu hawezi akajibu kwenye hili. Haumuoni Daniel akikemea kwamba roho ya kusahau ndoto toka. Maana ungekuwa wewe hapo sasa, roho ya kusahau ndoto. Na hivi sasa au changamoto na maombi wengi hawajui kukataa kitu sijui, kwamba hili sijafikia level yake, ngoja nijinoenoe kwanza, let me nimuulize Mungu. Yaani kuna mtu anakupa tafsiri ya ndoto hata haijui, hata fanyaje, alafu inakutana na wewe ambaye pia ni mvivu sasa, na wewe unaibeba kama ilivyo. Angalia Daniel anapoenda kwa wenzake, anatafuta rehema, anatafuta rehema ili Mungu asiangalie wingi wa maneno yao, Aangalie uzito wa yale maneno wanayoomba rehema mbele za uso wa Mungu, ili wanapokunjua mikono yao Mungu awajibu.
Ndipo Daniel akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Daniel na wenzake wasiangamizwe.
Nataka hapa, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo. Angalia sasa, maana yake kazi ya maombi ni kutafuta siri iliyojificha. Haujawahi kuona kuna maombi unakaa nayo ya kuugua kwa muda mrefu sana, alafu unakuja church unakuta mtumishi labda katika mahubiri yote ya siku hiyo anatamka neno hili moja, alafu unasema nimepata majibu ya kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu. Nikufundishe kitu sasa kuanzia leo. Ukiwa ibadani, kuwa msikivu. Yaani haijalishi wakati mtumishi anaanza sentensi yake ya kwanza uelewi. Wewe endelea paka pale anaposema nini? Amina. Sababu kazi, listen to me, kazi ya maombi ni kureveal secret. Sababu majibu unayotafuta ndio siri usiyoijua. Narudia tena, kazi ya maombi ni kureveal nini? Secret. Na wapaga mfano wangu mimi. Niliposikia kwenye radio kuna mkutano mahali fulani nikaenda. Lakini nilikuwa niko kwenye maombi ya kumwambia Mungu nakupenda, nioneshe ulichoniitia. Mbona hii njia ni ngumu? Sasa nikiwa kwenye hayo maombi nikaenda kwenye mkutano, mtafsiri aliyekuwa amepangwa kutafsiri akawa amechelewa. Mimi nikanyakuliwa kama siku ya unyakuo tu. Nikapewa mic ni tafsiri. Yule pastor ameanza sentensi ya kwanza, ya pili, ya tatu, akanigeukia namna yeye alikuwa mfupi, mimi mrefu. I was very young man, hata ndevu sina. Akaniangalia akaanza kulia. Akasema, oh Jesus. Anaongea kwa kizungu, yamkini imekuja God only for this young man. Mimi natetemeka hapo sasa. Sielewi, ndo mara ya kwanza sasa nakutana nayo mambo. Akaniambia Mungu ataenda kukutumia kwa namna ambayo haijawahi tokea. Akaanza kutamka matamko. Alafu akaniambia ninaheshimu, ndo maana kuita my brother. Akaniambia my brother, ni mtu mzima. Akaniambia my brother, nitahudumu na wewe mpaka nikimaliza huu mkutano. Imagine siri Mungu aliyoifichua. Nikaondoa kibarua cha mtu hapo cha wiki nzima. Mtumishi, nilikuwa napewa bahasha kila siku baada ya mkutano. Nakwambia ukweli sasa. Yaani nakwambia ukweli, mimi nilijiendea tu kwenye nini? Kwenye mkutano. Nimepiga maombi, nimemaliza. Nikafungua kawapo radio, si Praise Power, nikasikia mkutano mkubwa wa Injili. Nikasema wacha niende. Na ni mbali kweli kweli. Yaani hiyo bahasha wale walikuwa wajui tu, maana nauli niliokuwa nayo pale hata 50 ingedondoka. Nyumbani narudi vipi? Sababu aliponipiga na lile neno nikadondosha sadaka niliyokuwa nayo pale miguuni pake. Sadaka ndogo lakini ndio ya kwangu sasa. Yaani kwamba mtu akiangalia ataidharau, lakini kwa kweli kwangu mimi ule ndo mzigo uliokuwa wa thamani, na sijui kesho yake nitaibuka vipi pale. Akanitamkia maneno, akasema maneno, alafu akanikumbatia. Nani asitaka kukumbatiwa na mhubiri bwana? Ndio mara ya kwanza kwanza kafika pale. Alafu tukaendelea na ibada pale. Nataka nikwambie kitu kimoja leo. Kazi ya maombi ni kufichua siri. Kuna siri ipo kwenye maisha yako. Maombi yako mbele za Bwana. Daniel wanaenda kutafuta siri. Endelea mtumishi.
Endelea mtumishi wa Mungu Kishimbo.
Ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Maana yake mfalme alishatoa oda ya kauli ya nini? Ya mauti. Endelea mtumishi. Kuna kitu kazuri hapo, endelea.
Ndipo Daniel akafunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Daniel akamuhimidi Mungu wa mbinguni.
Angalia sasa nikufungue na wewe. Mtumishi, nilikuwa kwenye maombi makali sana. Sasa sijuagi maombi makali kwako ni yapi. Alafu baada tu ya hapo nikaota nalishwa kande. Sasa maana yake nini? Uliomba na Mungu akakufunulia siri, umefungwa wewe, ndio maana unalishwa kande. Sasa unataka Mungu akujibu nini? Mimi sitakwambia ukweli. Ngoja nikwambie. Kuna mtu alinifuata ofisini amekasirika. Akaniambia, "Pastor, umenipa maombi ya siku 9. Niko siku ya 3 silali. Nikiomba, nikilala, naota nakula mchanga wa kichuguu, udongo wa kwenye kichuguu. Usingenipa ya maombi nisingekula." Nikamwambia, sasa nenda kaendelee, siku 9 bado. Kesho yake tena message kama gazeti. Sasa na mimi ukiniandikia message kama gazeti na kujibu tu relax basi. Sababu mimi kusoma message kwangu sio ni kazi. Ni kazi. Au unanipigia simu, mimi nasaliki pale na kujaga fagia fagia na mimi nafaga napenda magauni mekundu. Mimi nakutana na watu wangapi magauni mekundu? Tell me your problem basi. Siku ya mwisho amekuja ananiambia nimekula udongo wa kichuguu wiki nzima. Nikamwambia Mungu asatupa siri kwamba shida yako wewe, nafsi za kwenu zimefungiwa kwenye nini? Kichuguu. Nasema tu hivyo, anatapika. Sasa angalia wewe sasa. Unafikiri eti kila ukiomba sana ukilala unatakiwa uote ndoto uko Singapore. Sasa uote uko Singapore wakati bado uko kifungoni. Katika swali ambalo linaumizaga watu kanisani au Wakristo kwenye maisha yao ni pale ambako anang'ang'ana na maombi alafu mabaya yanatokea. Furaha ya Mungu sasa, umchukie usimchukie, shauri zako. Yeye anabaki kuwa baba anayekupenda, anayekuthamini. Si njia rahisi ya kwenda. Mimi kote huko kutoka napendaga tu pale la la. Hallelujah. Listen to me very careful. Listen to me very careful. Hawa kuna amri ya mauti. Nisikilize. Kuna amri ya mauti kwa sababu mfalme kuna siri anaitaka, na mfalme anaamini wa kiroho sasa ndio wa kutoa nini? Siri. Kwa hiyo hawa watu wa kiroho wote wanashindwa, waganga wanashindwa, nao wanaomba waganga, kwani nao waombi wanaomba, wachawi nao wanaomba. Kila mtawala anakuaga ana specialist wake wa kiroho. Kila mtawala anakuaga na specialist wake nini? Ana mbobezi wake wa mambo ya kiroho. Paka mbobezi wa mtawala Nebukadneza ameshindwa. Daniel alipoenda anarudi anawaambia wenzake, hatuko salama, lakini hatuwezi tukanyosha mikono ikapokelewa na Mungu akatusikia. Lazima tuisafishe mikono. Na tunapoisafisha mikono ni lazima tuombe rehema. Walipoomba rehema wakalala. Waliporara Mungu akawasiki, Mungu akawafunulia siri. Maombi ya kina Daniel yaliyobeba ubora yakasababisha viongozi wa kiroho, waganga wa kienyeji, waganga wa mitishamba, wachawi wasife, just because of the quality of prayer.
Quality of prayer, quality of prayer. Utaendelea kumsusia Mungu akujibu wakati maneno yako ni dhaifu ukienda kwake. Na watumishi wa Mungu, niwe tu mkweli, eh? Haya mambo hufichuliwi ndani ya sekunde watumishi. Niwe tu mkweli watumishi wa Mungu. Haya mambo hayafichuliwi ndani ya sekunde. Hivi unafikiri Yesu alivyokuwa anatoka siku nzima anaombea watu, alafu okay, hujawahi kuona Yesu anafika mahali anaweka tu mkono hivi pap, alafu kakitu kanatokea? Eh? Manake pale tunahitaji kithiolojia mkono, kwamba huyu mtu hajaomba, ila ule mkono umebeba matokeo ya kitu kilichotengenezwa mahali ambako ni pasilini. Kazi ya maombi ni kukupeleka mahali pasilini uweze kuchukua siri. Haya maisha tunayoishi na vurugu nyingi, lakini ukiweka nia kwamba katika wiki lazima nitakuwa na siku zangu mbili ambazo hizi nitampa Mungu sehemu ya 10 ya masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Okay. No matter unapenda kumtumikia Mungu kwa kuomba kwa namna gani, ila kama kuna mapepo ya kwenu ya watu wamekurushiwa, hauwezi ukamtumikia Mungu kwenye level kubwa. Why? Kazi ya hizo nguvu za giza inside you ni kuzuia standard ya maombi yako. Hakuna bidhaa itakayotoka sokoni kama haijapita kwenye checkpoint. Kazi ya checkpoint ni kukagua ubora wa hiyo bidhaa. Mwambie jirani yako kwa sasa. Yaani bidhaa ambayo sio ya magendo lazima ipitie kwenye nini? Ikaguliwe nini? Ubora wa bidhaa. Sasa unajua kazi ya maombi ni kuprogram kitu. Sawa eh? Yaani kazi ya maombi ni kuhakikisha kitu kinaenda sawa sawa na maelekezo ambayo yamepatikanika katika hiyo siri ya kuomba. Ndiyo maana if you want to be a powerful player, namalizia na haya maneno machache sasa. Ukitaka kuwa mwana maombi mzuri ambaye Mungu atakuwezesha na wewe, ni kitu cha msingi sana kuwa very sensitive na atmosphere. Kuna siku na mtu mmoja aliniuliza, unawezaje kusimama kwenye maombi ya fagia fagia masaa yote? The secret is very simple. Sensitivity. Sensitivity, usikivu katika atmosphere ya kiroho. Kwa sababu kama roho yako haiko sensitive, utawaambia watu speak a word against limitation. Sawa eh? Huyu unayemwambia omba kinyume na huu mstari, kama hakuna energy yoyote ya kiroho inayotoka kwako, na kama wewe haukusikia kile kitu ukakisema, umekisema tu kwa sababu unajua kuna neno mistari iliyochorwa, huyu mtu atachoka. Ndio maana ukiona umeenda kwenye maombi ukachoka, shida sio ya mtumishi aliyepewa dhamana, shida ni ya kwako wewe. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkienda mahali wakiwapokea, tamkeni neno la baraka. Kwa lugha nyingine, Yesu anawaambia hivi, mkienda kwenye eneo, kwenye any territory Hakikisha mna usikivu wa ndani, sababu usikivu wako wa ndani. Sasa mimi baba mke wangu sijui pa kingoja nimtolee mfano. Mara nyingi naweza mkaenda mahali akwambia sasa si ushukuru Mungu kwa maombi, naambia a. Sasa mwanzoni alikuwa anielewi, lakini mimi ndani yangu usikivu wangu umegoma, maana kile kitakachofanyika pale itakuwa ni wastage of time. Watu wengi mnaombaga maombi ya kupoteza wakati, alafu unaanza kumstaki Mungu katika hicho ambacho wewe ulikuwa unampigia mbuzi gitaa. Badilika. Sensitivity. Listen to me. Nikienda mahali popote, sikwambii hili useme mtumishi naye anajua kujivuna huyo. Mimi nakwambia ukweli. Sawa eh? Sinyanyuaji mguu wangu kwenda mahali kokote kuhudumu kama ndani yangu there is no sensitivity na hiyo atmosphere. Nimehubiri within the country, nimehubiri kila pori, miaka na miaka nimehubiri vijijini. Kwa hiyo injili ya kuhubiri katikati ya viota vya wachawi najua. Sawa eh? Yaani kuna mahali unaenda kuhubiri unaambiwa mtumishi hapa ni dakika 45 tu. Mwenyekiti wa kijiji ni analoga kupita kawaida. Kwa nikishika mic hivi, nikiinama hivi, ninafungua macho mbele watu wenye shida tayari washaanguka hapo. Alafu naacha mic, nafichwa na wanakijiji naondoka. Mtumishi, mimi nimepita bwana. Kipindi kwa mwembamba nimenyoka. Nafika nafunga macho hivi, tena jukwaa lenyewe ni la mti. Ukiweka mguu vibaya unafanyaje? Lakini nakuwa nimenuia. Kwa katika sensitivity ya ndani, katika usikivu wangu wa maombi ya ndani, nishanusa ile anga, nikajua Mungu alishaniambia anga hili shida yake ni kitu fulani. Kwa nikishika hivi, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Oh, haijalishi umefichwa kwa yule mganga, nafsi yako imetumika. Elelelelelele. Napiga huku naombea muda huo huo. Listen to me. Hauwezi kuniambia mahali unakofanya kazi mpaka leo haujawahi kuwa na sensitivity, haujawahi kuwa na usikivu wa kujua principalities zilizoko hapo. Nisikilize, watu wengi wanateseka kwenye maeneo ya kazi na kwenye nyumba zao na nyumba mlizoolewa na nyumba mlizooa kwa sababu ya mamlaka iliyoko pale. Lazima uwe na usikivu wa ndani wa kunusa chochote. Ukishakinusa ukajua harufu yake, ni rahisi iko ulichokinusa ukajua harufu yake kukiweka chini ya mamlaka yako. Listen to me. The first thing, kitu cha muhimu sana ni sensitivity yako ya kiroho, usikivu wako wa ndani. Na usikivu unaosikia kipindi cha tukio unategemea na maandalizi ambayo unayo. Huku tulishaambiwa kushindana kwetu, maana yake maombi ni mashindano watumishi. Asikwambie mtu bwana, maombi si shughuli ya exchanging of words. Maombi ndio mahali pekee tunabadilishana maneno, si ndio? Maana yake ukishaona kuna principalities, kuna hizo mamlaka hizo, kuna hizo mamlaka, kuna utawala. Maana yake siku zote ule utawala, hakuna utawala unaotaka kuendeshwa. Ndio maana ukiumwa wewe ukaenda hospitali na vipimo vyako, yule daktari atakwambia hapana, hayo ni majibu ya huko, tunakupeleka na majibu ya hapa. Kwa utaenda kwa mtu wake wa maabara, alafu yeye daktari atatoa final say sasa kwamba majibu ni haya, lakini mwenye siri ya namna ya kupata matokeo ya uponyaji ni mimi daktari. Chloroquine hizo wiki 3.
Shughuli inaishia. Mimi nataka nikuulize leo, sensitivity yako ya kiroho ikoje? Unatafuta nyumba ya kupanga, kabla hujaenda kulipa kodi, kulikuwa kuna sensitivity inside you, au ni kwa sababu tu dalali alikwambia hivi, huyu anapokea miezi mitatu, alafu ukaenda kwenye ile nyumba ya kupanga ukajikuta utawala wa uchumi wa mwenye ile nyumba ndio unakudhibiti. Na utawala wa uchumi, nisikize kwa makini kabisa, utawala wa uchumi wa ule mwenye nyumba hauwezi au ukakudhibiti kama haujatokea mahali ambako kuna mfumo wa uchumi wa kudhibitiwa. Nilienda kuhubiri kijijini na nikasema ni safari nitalala huko. Nilikuwa nimechoka sana. Nikafika nikapata ka hoteli kazuri kama unakuja hoteli za kijijini, lakini huwezi amini, nililala kwenye benchi mpaka nimemaliza siku 9. Sensitivity ya ndani iliniambia ukilala hapa haurudi. Haufanyaje? Siku ya mwisho nimaliza mkutano sasa. Uliokuja na mkutano wa kijijini akija kufunga mwenyekiti wa kijiji, yaani ujue kwamba huo mkutano kuna impact. Akaniambia, mtumishi, kwani umefikia kwenye wenyewe wanaita hoteli, kwani umefikia kwenye hoteli gani? Nikamwambia, akaniambia, mtumishi, huku kwetu chumba chochote cha kwenye kona waga sio cha kulala. Ndio maana iko chumba nafikiri ukienda godoro lake utalikuta bado jipya jipya sana. Nikasema, oh Yesu Kristo wa Galilaya, ninakushukuru sana. Watumishi wa Mungu ambao mnahubiri kwenye kapeti hapo, Mungu awatunze sana. Mthamini hilo. Listen to me. Sensitivity yako ya kiroho ndio inakupa mwelekeo. Mara nyingi tumepuuzia usikivu wa ndani. Nisikilize, nakupa kanuni ya mwisho. Mimi napokuwa, kilichonisaidia kwenye maisha yangu, my inward conversation with God, mazungumzo yangu ya ndani na Mungu kumuhusu yeye, alafu na mazungumzo yangu ya ndani na Mungu kunihusu mimi. Simama kwa miguu yako. Usisahau hili. Kila mtu ndani ana mtu wa ndani. Mawasiliano yako, majadiliano yako ya ndani kuhusu Mungu na majadiliano yako ya ndani kukuhusu wewe. Hivi ndio vitu ambavyo waga vinamuimarisha mwana maombi anayependa kumwomba Mungu kwa muda mrefu. Sisi wengine kwa nini tukiwa tunaongoza maombi maneno hayakauki? Haya maneno si ya kwangu, sawa eh? Ila ndani kuna sensitivity. Ndio maana nikitamka neno wewe unalipokea kwa uzito. Hauwezi ukalipokea neno kwa uzito kama ndani hakuna sensitivity. Na hii kukosa sensitivity ndio inasababisha watu wengi spiritual atmosphere yao inakuwa too dry. Alafu unasema Mungu alikuwa hayupo. Sio Mungu alikuwa hayupo. Wewe mwenyewe you don't have sensitivity. Namsingiziaga Mungu kweli. Yaani mnasingiziaga Mungu na mtumishi anayesimama. Yaani mtumishi wale sijui kamkia wapi. Unataka kamkia wapi? Eh? Praise the Lord. Nyosha mkono wako juu na sadaka yako leo. Baba, asante kwa ajili ya siku ya kwanza. Nilichokifundisha mfalme wa amani kikatengeneze hoja ya kiroho ndani yao, ikatengeneze maswali ambayo yatawapa majibu. Lakini Mungu aliye hai, Najua wako ambao wanatamani maneno yao yabadilike, yabebe uzito katika jina la Yesu Kristo. Mungu, najua leo ni day one. Kesho kuna mahali tutaenda. Kesho kuna mahali tutaenda. Na Roho wako kuna vitu ataanza kuliveal kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza. Wanaotamani hayo maneno, anza kusema na wao. Wanaotamani ukuaji wao wa kimahusiano na Mungu aliye hai, anza kusema na wao. Mungu aliye hai, kuna wengine walikuhamia tu kwenye zile ofisi, kuna vitu wakaanza kuvisikia lakini wakakosa utulivu wa ndani wa kina. Kuna vitu walianza kuvisikia wakakosa usikivu wa ndani, na kuna siri hawajazipata. Na Mungu hata wanatamani wahame hizo ofisi, wanatamani watoke kwenye hizo ofisi, lakini mpaka leo hawajatoka, kwa sababu kuna siri Mungu nataka uwape. Kuna siri Mungu nataka uwape. Wengine Mungu uliwaingiza kwenye biashara, ukajaribu kuwapa utulivu na usikivu wakaupoteza, lakini Mungu haujawapandisha daraja lolote, kwa sababu kuna usikivu Mungu unataka wawe nao. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, sema na sisi kwenye wiki hii, sema na sisi Baba, sema na sisi. Kama Mungu ilikugharimu miaka na miaka, ukaachilia siri nzito kwa Ibrahimu, ukaachilia siri nzito kwa ajili ya dunia, kandarabosha karapara, sema nasi Mfalme, sema nasi Bwana, hata tunapoondoka na kurudi nyumbani, endelea kusema na sisi. Hata tunapotoka mahali hapa, endelea kusema na sisi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen. Pokea mbaraka wa Mungu. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. I speak protection and be covered